Salaam.
Na sasa tuelekee mkoani Songwe ambako mkuu wa mkoa huo Luteni mstaafu Chiku Galawa ameziagiza halmashauri zote mkoani humo kuanza mara moja kutekeleza sheria ndogo za usafi wa mazingira zinazoelekeza kuwabana wananchi wanaotupa taka ovyo kwa kuwatoza faini kwa uchafuzi wa mazingira. Galawa ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na vijana ambao wameunda kikundi kwa ajili ya usafi wa mazingira kuzunguka mji wa Vwawa wilayani Mbozi na kuwaomba wananchi wa mkoa wa Songwe kuwa na utamaduni wa kufanya usafi. Mwandishi wetu Hosea Cheo anayo taarifa kamili.
Kumekuwa na mwitikio chanya wa wananchi kufanya usafi kuzunguka maeneo yao wanayoishi. Wameachana na utamaduni wa kusukumwa, badala yake wanakwenda na kanuni ya utii wa sheria bila shuruti. Maelekezo ya mkuu wa mkoa mpya wa Songwe Luteni mstaafu Chiku Galawa ni vijana kuunda vikundi vya kufanya usafi.
Kwa hiyo sisi kama vijana tutatumia nguvu zetu zote kujituma ili tuendelee kufanya shughuli zetu kama hizi, na wao wakiwa wanatuangalia kama watatuletea kama hivyo vitendea kazi, kwa mfano pikipiki, tutaendelea kufanya usafi kwa kushirikiana.
Tumekaa bila ajira na ndio maana wametushauri tuunde walau hata vikundi mbalimbali, na sisi mojawapo tumeshakiunda. Endapo kitakuwa kiko thabiti kwamba mkuu atuwezeshe walau miundombinu ile ya kisasa, achana na haya matroli tunayotumia, walau akatuletea hata hizi bajaji za matairi matatu, tunaweza kujiendeleza.
Hii taka hii sisi tungeweza, kama ulivyotangulia kuzungumza kwamba mnaweza mkapata ajira hapa, tunaweza tukafurahi sana endapo pale tutakapoweza kupata mtaalamu, kwa kweli tunaweza tukashukuru sana.
Hizi takataka tunashukuru mkuu wa mkoa, ingawa ni mgeni, amekuja hapa ametuwezesha vijana tumepata ajira. Ndio hizi taka tunaweza kuzifanyia hata kazi uboreshaji, kwa mfano kama mbolea, samadi nini na vitu vingine vingine, kama unavyoona hizi lambo hizi tumeamua kuzikusanya hapa, kuzitoa sehemu nyingine na kuweka sehemu moja ili kuweza kuweza kupata kitu ambacho tunaweza kufanyia kazi.
Kutokana na mwitikio chanya wa vijana kujiundia vikundi vya kufanya usafi, mkuu wa mkoa wa Songwe Chiku Galawa ametoa maelekezo kwa watendaji wote wa halmashauri kuweka mazingira salama kwa vijana hawa.
Niwaagize tu halmashauri waandaeni vikundi vya kufanya hiyo shughuli ya kupita kuwaonyesha watu kuwa hii ni kosa na watu waonyeshwe kwa kufuata. Sasa maana kwa utaratibu wa kawaida wa bila kushurutishwa wafanye. Shuruti tunaisema hapa sasa inaendana na kutozwa faini, na mtu anashindwa faini basi anapelekwa mahali panapostahili. Nadhani kwa mtindo huu tukisukumana sukumana kidogo tutakwenda kwa haraka na watu watabadilika.
Tayari maelekezo haya ya mkuu wa mkoa wa Songwe yameshapokelewa na halmashauri kadha mkoani humo, yakiwemo mamlaka ya mji wa Vwawa chini ya mtendaji mkuu wa mamlaka haya Joel Kaminyoge.
Sheria ya mazingira kipengele cha adhabu kinasema hivi: makosa yote ya kimazingira yakifanyika adhabu yake ni shilingi 50,000 mpaka milioni 50, nategemeana. Wakati mwingine na kifungo moja kwa moja, 50,000 mpaka milioni 50. Lakini vile vile kitu kingine, ukimzuia mtendaji amekuja kwako kwamba lazima ufanye usafi, au ukasema pumbavu toka, mimi sikujui shenzi, adhabu yake ni milioni 5 na kifungo cha miaka 7. Naomba muambie ndugu zetu, ni ujumbe wa mkuu wa mkoa, muambie ndugu zetu wote wawe wanayojua hayo.
Kutoka hapa Mbozi mkoani Songwe, mimi Nosache wa TBC.